Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, nitapenda kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu, wachungaji. Kama tuna wachungaji katikati yetu mahali popote walipo, wasimame waweze kutupungia mikono. Wachungaji. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatambua uwepo wa Roho Mtakatifu pia katikati yetu. Leo ni siku yetu ya pili. Wangapi walikuwepo jana? Robo tatu jana walikuwepo. Tutaendelea na somo ambalo tulilianza jana, ambalo linasema siri ya ushindi iliyopo ndani ya utii. Mtaweza kuandika siri ya ushindi iliyopo ndani ya utii. Nitaongea tu pointi chache ambazo niliweza kuziongea jana ili tuweze kuendelea na muendelezo wa leo. Kwanza napenda kukupongeza kwa kuwa mwanafunzi mzuri wa hili darasa. Unajua pia kuwahi kufika ukumbini nao ni utii. Kwa sababu tulisema ya kwamba kuanzia leo tutaanza saa 8 kamili ibada mahali hapa. Na wako ambao wamekuwa ni watii wamefika saa 7 sio saa 8. Mungu awabariki sana. Huo ndio mwanzo mzuri wa kujifunza, na utakuwa mwanafunzi mwema sana ukitembea kwenye huo utii. Na nilikuwa natamani siku ya kesho saa 2:30 tutakuwa tunaanza mahali hapa. Naomba jamani tuwe watii. Haleluya. Nilisema utii ni kuisikia sauti ya Mungu, kukubali mamlaka yake na kufanya analokuamuru. Hii ni faida kwa wale ambao jana hawakuwepo. Neno hilo linapatikana katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26. Kusikia sauti ya Mungu, kukubali mamlaka yake na kufanya analokuamuru. Kinyume cha utii ni uasi. Mtu aliyemuasi ni yule mtu ambaye anakataa sauti ya Mungu, anakataa mamlaka yake na kuto kufanya analokuamuru. Tukasema ya kwamba utii ni kitendo, wala utii sio maneno. Utii ni ile hali ya kuchukua hatua kwa lile jambo unalolifanya. Huo ndio utii. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna pointi moja jana sikuweza kuiongelea, lakini natamani ambao mlikuwepo jana muendelee kuiandika hii point ya kwamba utii ni gharama, sio lele mama. Utii ni gharama wala sio lele mama. Mtu ambaye ameamua kuwa mtii ni lazima akubali kuingia gharama, kwa sababu sio kila kitu unachokitii kinakufurahisha. Viko vitu vingine ambavyo unavitii lakini kwako ni maumivu. Lakini madam neno linatuambia tutii, tunatakiwa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema ya kwamba tunajifunza huu utii kwa Yesu mwenyewe. Sasa utii wa Yesu haukuwa wa kawaida au haukuwa wa lele mama. Aliweza kukubali utii katika mazingira magumu sana. Sio yote ambayo Yesu alifanyiwa aliyapenda, lakini kwa sababu alikuwa anataka kutii sauti ya baba yake, ilibidi ayatende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba utii ni gharama. Wanawake tulioko kwenye ndoa tunaweza tukaelewa tukisema ya kwamba utii ni gharama, kwa sababu viko vitu vingine ambavyo unatakiwa kutii, lakini ukiangalia ni vina maumivu makubwa. Lakini mbali ya kusema utii ni gharama, ila ni gharama inayolipa. Unapokuwa unatii katika mambo mengine ambayo unaona yanakuumiza, unakuwa ni utii ambao mbele yake unakuja kupata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nitataka nitembee kwa haraka kidogo, kwa sababu mwalimu wa pili anatarajiwa kusimama mahali hapa saa 10:30. Tulisema ya kwamba sasa hivi tutakuwa tukisimama walimu wawili. Leo natamani tutembee katika eneo la kuzijua faida za utii. Kuzijua faida za utii. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ninaongelea haya mambo kwa watu ambao mlikuwepo jana, mnakumbuka nilisema nazungumzia kitu cha utii Kwa sababu kama mwanamke, kama mke, tumeambiwa ya kwamba enyi wake watiini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka kujua hii maana ya utii ni kitu gani? Na tukasema ya kwamba hatuwezi kumtii mume kama umeshindwa kumtii Mungu. Maana neno linasema tuwatii waume zetu kama vile kumtii Kristo. Kwa hiyo kama hauwezi kumtii Kristo, lazima hautaweza kumtii mume wako. Kama utaweza kumtii Kristo, utaweza kumtii mume wako. Kwa hiyo tunataka tuziangalie nini faida za utii kama Wakristo. Faida za utii. Tunatembea kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Huku ukikumbuka ya kwamba kutii ni kusikia sauti ya Mungu na kufanya mamlaka yake na kutendea kazi kile alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Naomba nirudie huo mstari. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ukiendelea hapo chini, anaongea kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa katika nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo. Zimeandikwa baraka nyingi sana. Alafu akasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Haleluya. Najua haya ni maneno ambayo huwa tunayafurahia alafu yanatupa raha. Yaani tukiyasoma yanatuburudisha ndani. Na huwa wakati mwingine unakuwa kama wimbo ya kwamba watu adui zangu watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba. Jioni ya leo nataka nikwambie, wale watu ambao maadui zao watakuja kwa njia moja na watatawanywa kwa njia saba, vigezo na masharti ni lazima vizingatiwe. Kama ambavyo unatengeneza bidhaa yako ambayo ni bora. Bidhaa yoyote iliyo bora inaangaliwa kwa vigezo na masharti. Wakati mwingine wanasema TBS. Kwa hiyo bidhaa yoyote yenye ubora inakuwa na TBS. Sasa wewe unatamani sana kuwa mshindi. Tulipopata fahamu, tunazisikia habari za wokovu, tunasikia ya kwamba Yesu anaweza, tunasikia ya kwamba Yesu anatenda, lakini hatujawahi kuona mabadiliko. Kwa nini hujaona mabadiliko? Umeshindwa kutii. Kutii ni kitendo. Kutii sio mazungumzo. Kutii ni kitendo. Sasa unatamani sana kubarikiwa, kama ambavyo tukisikia injili za baraka watu wanavyoingia na kujaa katikati ya ukumbi. Hata mimi natamani baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unatamani baraka, lakini asikudanganye mtu. Ni lazima uijue kweli na hiyo kweli ikuweke huru. Unataka kubarikiwa, litii neno la Bwana, yatii maagizo yake, tii sheria zake. Nini anachosema? Usitafute shortcut. Kwa Mungu hakuna shortcut. Ukitaka shortcut nenda kwa waganga wa kienyeji. Na ndio maana imefika wakati watu wanadanganywa sana. Kwa sababu gani? Wanakataa kukaa katika yale maagizo, wanatamani njia za shortcut. Na ndio maana unaambiwa chukua maji ya baraka kayaweke nyumbani kwako. Matatizo yanapokujia ukitumia haya maji ya baraka, matatizo yanaondoka. Ngoja nikwambie, matatizo hayaondolewi na maji ya baraka. Matatizo hayaondolewi na vitambaa vya baraka. Matatizo hayaondolewi na kitu chochote. Yanaondolewa kwa jina la Yesu. Matatizo yanaondolewa kwa kulitii jina la Bwana. Matatizo yanaondolewa kwa kuzitii sheria za Kristo. Tunataka tuziangalie faida. Na ziko faida nyingi sana za mtu kulitii neno. Ziko faida nyingi sana Za mtu kumtii Kristo. Ukilisoma hili andiko unafika mahali unajisikia vizuri sana. Anasema ya kwamba mstari wa 12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Ni nani asiyependa kazi ya mikono yake ibarikiwe? Tuko wafanyabiashara hapa. Kila anayefanya biashara anatamani biashara yake ibarikiwe. Anatamani wateja wakati wote wao wanaingia dukani kwake na kumletea faida. Wakati mwingine huwa tunakaa tunasema, kwa nini hivi watu wa Mungu tunashindwa kubarikiwa sana kuliko hawa wenzetu? Mimi nimeijua siri. Wenzetu wanajua kufuata masharti yale ambayo wanaambiwa na waganga wa kienyeji, yale ambayo miungu yao inawaambia. Wakiambiwa ya kwamba nenda kalete kondoo mweusi, anahakikisha anajitahidi popote awezapo kumpata kondoo, hata kama atasafiri kwenda nchi za mbali, lakini anatakiwa kumleta yule kondoo mweusi. Inakuweje wewe mtu wa Mungu unaambiwa ya kwamba Mungu amekubali kukubariki, wakati mwingine unaambiwa unatakiwa tu kutoa. Kutoa tu kitu ambacho hakina gharama. Lakini hatufuati, hatutamani, ila tunataka kubarikiwa. Sasa ukitaka kubarikiwa ni lazima uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Anasema hivi, nawe utakopesha mataifa mengi wala hutakopa wewe. Hebu jiangalie mikopo uliyochukua kule benki. Hebu angalia mikopo ulionayo kule Sakosi. Lakini neno la Mungu linasema tukitembea katika sheria zake na kuzitii, sisi sio watu wa kukopa, bali sisi ni watu wa kukopesha mataifa. Lakini tumekaa jinsi tulivyo kwa sababu tunashindwa kuitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hili Kumbukumbu la Torati, fungua tena sura ya 8 mstari wa 12 mpaka wa 15. Yaani kutembea kwangu kote huku ninakotembea, nataka nimpate mwanamke yule ambaye ameandikwa kwenye Biblia ya kwamba ewe mwanamke mtii mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu 8 mstari wa 12 mpaka 15. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Umeisikia hiyo sentensi? Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Kumbe ukikubali na kutii, Mungu anaziachilia baraka mpaka kwenye uzao wa tumbo lako. Mpaka kwenye uzao wa tumbo lako. Tunahangaika sana na watoto kama wazazi. Tunapiga sana kelele juu ya watoto kama wazazi. Lakini tufike mahali tuanze kujikagua wenyewe. Wewe mama, hebu fanya tathmini ya maisha yako. Mtembeo gani ambao umeutembea ambao unakupa ujasiri wa kuweza kumnyoshea kidole mtoto wako? Kwa sababu neno pia linasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama ulipanda kunde ni lazima uvune kunde. Kama ulipanda mahindi ni lazima uvune mahindi. Sasa kuna vitu kama mzazi umevipanda ambavyo watoto wako sasa ndio mavuno unayoyapata. Lakini neno linasema ukikubali ukatii hizi sheria za Bwana, Mungu ataubarikia mpaka uzao wa tumbo lako. Shida tulionayo, hatupendi sana kusikia. Ni wazuri wasikilizaji, kwenye usikilizaji ni wazuri, kama hivi ambavyo mmekuja mahali hapa, ni wazuri kweli kwenye kusikiliza, lakini tukija kwenye kusikia, kusikia ndicho kitendo chenyewe. Kusikia ni kufanyia kazi kile kitu ambacho umefundishwa. Hapo ndipo tunapokwama.
Na ukitaka kuona badiliko lolote ndani yako, lazima uamue kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia katika kile kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Hizi ni habari za ukuta wa Yeriko. Mara nyingi sana huwa tunasema jamani, ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa kelele za furaha. Leo nataka nikuletee habari nyingine. Ukuta wa Yeriko haukuangushwa tu kwa kelele za furaha, bali ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa ajili ya kumtii Bwana. Fungua Yoshua 6. Fungua Yoshua 6. Ukitaka hizi baraka hakuna njia ya mkato. Ni lazima uingie kwenye gharama. Yoshua 6 kuanzia huo mstari wa kwanza kwenda chini. Lakini mimi nataka nianze kuusoma huo mstari wa 3. Tunachukua pointi chache chache. Mungu anampa Yoshua maagizo ya kwamba nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji huu mara moja. Fanyeni hivi siku 6. Yoshua anapewa maagizo ya namna ambavyo wanaweza kuishinda vita yao na kuweza kuuangusha ule ukuta wa Yeriko. Anaambiwa ya kwamba mtauzunguka huu mji wa Yeriko. Kila siku mtauzunguka mara moja, lakini mtauzunguka huu ukuta kwa siku 6. Alafu ile siku ya 7 ukisoma hapo chini anasema hivi, mtauzunguka huu ukuta kwa mara 7, ambapo mtakuwa mmechukua vinubi na vinanda, ambapo mtakuwa mmechukua kila kitu ambacho kinatakiwa kumfanyia Bwana shangwe. Lakini siku ya kwanza mpaka ya 6 mtauzunguka ukuta kwa mara moja. Ikifika siku ya 7 mtauzunguka huu ukuta mara 7. Ni rahisi sana, wakawa walipewa yale maagizo alafu wakaamua kuyapuuzia. Yaani habari zote za ushindi tunazozisikia kwenye neno la Mungu, hawa watu walikuwa ni watii. Unajua hata Yesu mwenyewe kuuleta ukombozi ulikuwa ni kwa ajili ya utii. Sasa ndio hapo kwamba wewe unataka kuwa mke ambaye unapata baraka ndani ya ndoa yako, ni lazima uwe mtii. Na wanawake tuna viburi, hasa hasa ukishika pesa. Neno la Mungu linasema ya kwamba mume ni kichwa cha familia. Mume ni kichwa cha familia. Mume kama kichwa cha familia, yeye ni kiongozi wa familia. Mtu yeyote aliye kiongozi anahitaji yani mtu amtii. Mtu yeyote aliye kiongozi. Hivi wewe sasa hivi uende tu ukamfanyie dharau Magufuli, kifuatacho ni nini? Ni kukamuliwa jipu, si ndio? Ukimletea tu kiburi kiburi. Kiongozi yeyote anahitaji utii. Baba kama kiongozi wa familia anahitaji utii. Sasa wewe umeshika hela zako ndogo ndogo, unataka uanze kumtawala mwanaume ndani ya nyumba. Huwezi kuja kumfanya mwanaume awe mkia hata siku moja. Mwanaume ni kichwa, atabaki kuwa kichwa, kwa sababu ndio sehemu ambayo Mungu alimuweka. Na Mungu siku zote maneno yake huwa hayatanguki. Mimi ndoa yangu ina mateso sana. Jiulize kwanza wewe, umeifanyia nini ndoa yako mpaka iwe nzuri? Umefanya kitu gani kwa mume wako mpaka akupende? Maana tumepewa ya kwamba mwanamume ampende mke wake. Ziko sababu zinazosababisha mtu ampende mtu. Unajua ili kumbukumbu tulivyosoma tumeambiwa hivi, tukiwa watii Mungu atakupenda. Kama asili ya Mungu ni kupenda watu wanaotii, sembuse mwanadamu. Mwanadamu ni zaidi, anahitaji utii. Sisi kama wanawake tunaambiwa tutii. Na ndio maana nimesema hivi, usipojua kumtii Mungu, kumtii mume wako itakuwa ni vigumu sana. Tutakesha kuwafundisha hawa wanawake kwa habari ya mambo ya ndani, tutakesha kuwafundisha hawa wanawake kwa habari ya kitandani, lakini kama utii haupo ni kazi bure. Tutawafundisha sana kitchen party, tutawafundisha sana namna ya kupika, lakini ukiingia huko ndani na kiburi ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu.
Utii ni kibali. Utii ni kibali, utii ni mafuta. Utii unaachilia penzi. Hata mimi mwenyewe najiona ni mwanamke sio mume, lakini nikiona mtu ananitii nampenda, alafu matokeo yake mtu anaweza akasema huyu fulani anapendelea sana. Sipendelei, lakini kwa sababu yule mtu anaonyesha utii kwangu. Haleluya! Hata mimi natamani mtu anayenitii. Hata wewe unatamani mtoto anayetii. Na siku zote mtu anayetii ndio anayepata mafanikio. Ngoja nikwambie. Si umesoma shule? Sisi tulikuwa tunasoma shule za Kayumba. Asubuhi si tulikuwa tunaambiwa twende na maji ya kwenye vidumu. Asubuhi si tulikuwa tunaambiwa twende na mafagio. Asubuhi si tulikuwa tunaambiwa tuchume maua ya kwenda kupanda shuleni. Sasa wale waliokuwa wanafanya hivyo hawakuadhibiwa hata siku moja, na walifurahia shule. Sasa hebu jikague wewe ambaye ulikuwa jeuri, ulivyokuwa unakula viboko, ulivyokuwa unachapwa, ulivyokuwa haupendwi na walimu. Mtu mwenye kiburi huwa hapendwi. Lakini angalia wale wanafunzi ambao asubuhi umeambiwa saa 1 kamili ni kuwahi namba, unaamka alfajiri na mapema kwenda kuwahi namba, unakuwa wa kwanza. Nani atakaye kubugudhi? Nani atakaye kugusa? Unakuta mpaka mwalimu anakupendelea. Unakuta mpaka mwalimu anakupenda. Yaani jambo lolote mwalimu akitaka kufanya anasema Betty, hebu njoo nikutume mahali fulani. Ngoja nikwambie mwanamke, wewe una watoto nyumbani. Mtoto anayekutii ndiye mtoto unayemtaja mara kwa mara. Mtoto anayekutii ndiye mtoto unayemkumbatia. Mtoto anayekutii ndiye mtoto wa kwanza kuletewa zawadi. Haijalishi umezaa watoto watano, kama wanne wamekosa utii ndani yako, utamwangalia sana yule anayekutii. Sasa kwa nini wewe unataka kumchukulia Mungu poa? Mungu hachukuliwi poa. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Alafu viwango vyake viko juu sana. Kama wewe unapenda mambo mazuri, kwa nini Mungu yeye atake mambo mabaya? Mungu amekuumba kwa sura tena na mfano wake. Akakupa sheria na kanuni za kuishi wewe hapa duniani. Lakini tu kwa sababu umekuwa na maisha fulani, unajiona Mungu amekutengeneza una shepu, unajiona Mungu amekutengeneza sura yako ina mvuto, unasema hii hainihusu, wokovu wokovu kitu gani? Sikia nikwambie, sisi tunaomtambua Bwana tumeijua siri ya mafanikio iko huku kwa Bwana, na kuzitii sheria zake ndio mafanikio. Kwa hiyo hatutazami uzuri wetu wa sura, hatuzitazami shepu zetu, tunachotazama nini Mungu amesema juu ya maisha yetu. Na mtakuwa mnaona tunapeperuka tu mkifikiria kwamba Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Ukiamua leo kukubali na kutii, utakula mema ya nchi. Unataka kuwa mtu wa mafanikio, kubali na kutii, utaona mafanikio ndani yako. Unataka kuwa mtu wa amani, kubali na kutii, utaiona amani ndani yako. Kwa sababu wanasema hivi, wana amani sana wale wazishikao sheria za Bwana. Utaipata wapi amani kama ushiki sheria za Bwana? Nani alikwambia amani unaipata kwa mume wako? Nani alikwambia amani unaipata kwenye utajiri wako? Nani alikwambia amani unaipata kwa watoto wako? Ukikubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuijue kweli. Alafu hii kweli tuweke huru. Ndani ya mioyo yetu tunatamani kumpata mwanamke ambaye amekubali kusimama na kuweza kuyasimamia mambo ya nyumba yake. Huyu mwanamke ambaye anakuwa na utii huwa haogopi habari mbaya, kwa sababu anajua wakati wote Mungu yuko upande wake. Hawa watu wa Yeriko wasingeweza kumtii Mungu, wangepigwa na kugaragazwa vibaya. Lakini Mungu aliweza kuwashindia kwa sababu gani? Waliweza kumtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia habari za Nuhu, Nuhu aliambiwa atengeneze safina kwenye mazingira ambayo hawajawahi kuiona mvua kwa kipindi kirefu sana. Na hata ambapo ameisikia hiyo sauti na akaamua kuitengeneza safina, watu walimcheka vibaya mno. Waliona kama amechanganyikiwa vile. Na ndivyo ilivyo hata saizi. Wewe ukisikia sauti ya Bwana na kuitii, wako watu watakao kucheka. Kama watu ambavyo wanaweza kutucheka sisi ya kwamba yani unaacha mume wako na watoto eti uko bize kwenda kupeleka injili. Kwa kipi? Hiyo injili inakulipa kitu gani? Sisi hatulipwi na injili, tunalipwa na yule aliyetupa ajira. Na malipo ya Mungu yanalipa kuliko kitu kingine chochote. Sasa kwa sababu nimekubali na kutii, ndio maana mnatuona tuko hapa. Yes, tuko comfortable. Tuko comfortable. Haijalishi watu wa Iringa wasitukubali, lakini kama Mungu amekubali ya kwamba tuje kuiachilia injili mahali hapa, tutakuja na tutakifanya kila kitu. Wakati nyinyi mmetukataa, sisi maadam tumetii, tunazidi kupata maongezeko ndani yetu, tunazidi kuchanua ndani yetu, tunazidi kuongezeka ndani yetu. Na ndio maana haitusumbui uende mahali ukawakuta wanawake watano. Tumeisikia sauti. Tumeisikia sauti ya Bwana. Hatujasikia sauti za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Nuhu alipoamua kuitengeneza ile safina, watu walimcheka, walimdharau. Lakini yeye alichotazama ni kuitii sauti ya Mungu imesema nini juu yake. Na aliitengeneza safina bila kuonyeshwa simenti iko wapi. Hakupewa material ya kwamba mbao utaenda kuchukua mahali fulani. Hakuonyeshwa mahali pa kwenda kuchukua lami. Lakini kwa sababu alikuwa anaitii sauti ya Bwana, na wakati mwingine alisafiri maili na maili kwenda kutafuta material kwa ajili ya kuitengeneza ile safina. Lakini angalia baada ya kuitengeneza ile safina kilichofuata. Nuhu aliweza kuokoka yeye na uzao wake. Hii ni pointi muhimu sana. Mtu mmoja anapoweza kumtii Mungu, anaponya kizazi chake, anaponya familia yake. Hawa watoto wa Nuhu hawakusikia maelekezo ambayo Mungu alimwambia baba yao. Lakini baba yao tu kwa sababu ameweza kutii zile sheria, akawakusanya watoto, akawaingiza ndani ya safina. Ndivyo ambavyo hata wewe mwanamke au wewe baba uliyeko mahali hapa, ukikubali na ukatii, unaweza kuponya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu aliweza kuponya kizazi chake na hali ya mauti kutokana na hali yake ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine tunamwangalia ni Mariam, mama yake Yesu. Hizo habari za Nuhu ni Mwanzo 13:22 na kuendelea huko. Lakini kuna hapa Mariam mama yake Yesu, Luka 1:26 mpaka 38. Utaenda kusoma nyumbani. Si tunajua Mariam alikuwa bikira ambaye hajawahi kukutana na mwanaume. Na mbali ya kuwa bikira, yeye aliposwa tayari, au tuseme alichumbiwa. Tayari huyu mwanamke amechumbiwa, analetewa taarifa na malaika ya kwamba atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana, lakini haikuwa rahisi. Na ndio maana nasema utii una gharama. Utii una gharama. Mariamu aliweza kumkubalia Mungu, aliweza kumkubalia mfalme. Akasema, Bwana, sina namna, kwa sababu wewe umesema, mimi nitatii. Ukiangalia Luka hapo mstari huo wa mwisho wa 38, hebu tusome kitu ambacho Mariam aliweza kumjibu yule malaika. Luka 1 Nimesema utaanzia mstari wa 26 mpaka 38. Lakini mstari ule wa 37 hebu tuutazame, unasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hakuangalia mazingira ya mume wake yatakuwaje. Lakini madam Mungu ameamua kusema na yeye, aliamua kutii. Na utii wa Mariamu ndio umesababisha kutuletea ukombozi mimi na wewe siku ya leo. Ina maana Mariamu alikuwa na uwezo wa kukataa kuwekewa hiyo mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Uwezo huo alikuwa nao. Na Mungu sio dikteta. Sio dikteta hata kidogo. Angeweza tu kumkubalia Mariamu kwamba okay, kwa sababu umekataa basi. Lakini utii wa mwanamke mmoja ulituletea ukombozi dunia nzima. Leo hii unamjua Mungu kwa sababu ya utii wa mwanamke mmoja aitwaye Mariam. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachotamani, kama tumeamua mabadiliko, kama tumeamua mageuzi, kama tumeamua mapinduzi, ni lazima tukubali na kutii. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Unatamani vitu vizuri sana, hebu tii sheria za Bwana. Mambo yoyote mazuri yanaanzia rohoni, hayaanzii mwilini. Ukishakuwa salama huko rohoni, ndipo unaanza kuja kufanikiwa mwilini. Kama neno linavyosema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unataka mafanikio mazuri, unaanzia rohoni, na rohoni ni kumtii Bwana. Hakuna uchawi wa mwanamke kuweza kumtii mume wake kama hajaijua kweli. Yaani hivi vitu ndio viko hivyo. Wewe Mungu wako aliyekuumba umeshindwa kumtii. Unaanzaje kumtii mwanaume uliyekutana naye ukiwa na meno 32? Tena wanawake hawa wanakuambia we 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 we, ishia hapo hapo. Hana kitu cha utii ndani. Mungu wake ameshindwa kumtii, ataanzaje kumtii mume wake? Sio rahisi kabisa, sio rahisi. Yaani hata wanaume mlioko mahali hapa, hawa wake zenu huko nyumbani kama wamekosa utii, na wewe mume unamjua Mungu, hebu ingia kwenye magoti, omba kwa habari ya mke wako ili aijue kweli. Akishaijua kweli, neema ya utii itaanza ndani yake, atakutii tu. Alafu huyu mwanaume akishaanza kukutii, huyu mwanamke akishaanza kutii, penzi linazaliwa ndani. Penzi lile la kweli, sio penzi la kuigiza. Tunayaona haya mambo. Watu unataka kuishi na mme wako kwa kukopi na kupesti. Mme wangu mimi sio mme wa shushu. Amenisaidia. Maisha ya ndoa sasa hivi ni ya maigizo sana. Unataka kuigiza anavyoishi mume, yani ndoa ya mtu fulani, wanavyopendana, wanavyoshikiana mikoba, wanavyofanya, haviendi hivyo. Kubali na kutii. Mume wako huko ndani anakuambia hakuna kuvaa nguo fupi, wewe unavaa nguo fupi, kifuatacho. Mume wako huko ndani anakuambia sitaki kula chakula cha mahouse girl, wewe unampa chakula cha mahouse girl, kifuatacho. Hakuna penzi. Kwa hiyo msilalamike kwamba waume zenu hawawapendi. Jilalamikia wewe ya kwamba umeshindwa utii ndani yako. Umeshindwa kumtii Mungu na ndio maana umeshindwa kumtii mume wako. Kwa hiyo anza kuingia gharama ya kujirejeza kwenye utii. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani sana tuwe na ndoa nzuri. Tunalalamika sana ndoa zimeingiliwa. Ndoa zimeingiliwa, tumekosa utii. Tusiwalaumu hawa watoto wadogo hawa huko vyuoni huko sijui vijanja vile vitoto, wanyenyekevu wale watoto, watii wale watoto. Kwa sababu gani? Wanajua kitu wanachokitaka, wanajua kitu wanachotaka kuvuta kutoka kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo mwanaume akimwambia chochote anatii tu, hamna shida darling, hamna shida, anakuwa mnyenyekevu, anasalimia. Wewe Nyumba ndogo wanakuwa na utii kuliko wewe ambaye ni mke ambaye umehalalishwa ndani. Na wanawake tulioolewa kwa ndoa mara nyingi huwa tunajisahau ya kwamba mimi ndio mimi Bwana. Yeye huko atatembea, hapa mtakuja. Ngoja nikwambie, atakuja wakati tayari choka mbaya, utakuja kumuuguza tu huyo mwanaume. Ukitaka huyo mwanaume awe kamili, kaa chini, nyenyekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu ni mdogo sana. Somo hili ni refu. Na tunachotamani ni hilo sikio la ndani. Yaani hata mwalimu wa pili anayekuja, kama utashindwa kusikia, kama utashindwa kutii, hayo ambayo unayategemea hutayapata. Kwa hiyo tunapenda kuweka msingi huko ndani wa utii. Bwana Yesu asifiwe. Nimebakiza pointi zangu ambazo Mungu akinipa kibali tunaweza tukaendelea nazo kesho. Muda umekuwa ni mdogo sana, lakini lengo letu ni kuona wanawake wanapona. Mwanamke ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hautakuwa mwanamke wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka usizeeke. Kutokuzeeka sio kupaka cream. Kutokuzeeka ni kukubali na kutii. Wewe ukikubali na kutii, ngozi yako itakuwa nyororo wakati wote. Wala haitatakiwa uchukue krimu ili uweze kujichubua ngozi uonekane ya kwamba uko kijana. Zaidi sana unapochukua hiyo krimu inakuharibu ngozi. Ila unataka kuonekana na muonekano mzuri kama wapakwa mafuta wa Bwana walioketi mahali hapa, kubali na kutii. Watu wanaotii huwa hawazeeki ovyo. Watu wanaotii huwa wanakuwa na miaka mingi ya kuishi. Maana neno linasema miaka yetu ni kama miti. Umeshawahi kujiuliza miti inakuwa na miaka mingapi? Hao ni watu wanaotii. Wanaotii wanakuwa na muonekano mzuri. Hatuna mionekano ya ajabu ajabu, maana hata hivyo vilevi huwa hatutumii. Kwa sababu wewe unayetumia kilevi wakati wote ukiangalia utafikiri kama unatapika. Kwa sababu kilevi kimezoelea sana mwili wako. Kwa hiyo ngozi yako imekunjamana, imechoka, imelegea. Lakini tunaozitii sheria za Bwana, tunajua ya kwamba kilevi ni dhambi. Tunajua ya kwamba pombe ni dhambi. Hatunywi hizo pombe, tunajikuta ya kwamba wakati wote sura zetu zinakuwa na mvuto. Huyo ndiye Mungu. Naomba tusimame. Haleluya. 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 Hii ni kanuni ya Mungu. Utii. Hii sio kanuni ya uwezo wa mwanamke. Ni kanuni ya Mungu. Kutii. Ngoja nikwambie, kuna mahali pengine neno linasema ya kwamba utii ni bora kuliko. Maana watu wengine wanajifanya kutoa sadaka ndio kukutana na Mungu. Utatoa sana hizo sadaka, watakula sana hizo pesa zako, na mbingu hutaiona, na kuchoka utachoka, na kuishiwa utaishiwa. Tunaambiwa ya kwamba utii ni bora kuliko hata dhabihu. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye ana utii ndani yake. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante. Tunajivunia kuwa na wewe. Tunasikia fahari sana kukujua, kwa sababu tunazijua siri nyingi za ajabu mno. Tunapoangalia wanawake wengine huko nje, namna ambavyo dunia inawameza, namna ambavyo dunia inawaangamiza, tukikutazama tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Asante kwa kutuchagua. Hakuna kitu kingine tunachosikia fahari kama kukujua wewe. Tungezijua wapi siri hizi Bwana kama si kwako? Tungejua wapi siri za mafanikio yetu ya kwamba ni utii kama si kwako Jehova? Tunakushukuru mno. Asante kwa ajili ya kila nafsi ya mtu aliyeingia katika ukumbi huu, e Bwana. Kusikia amesikia. Mungu msaidie kuwa mtendaji wa kile alichokisikia. Zaidi sana ninachokitamani, usimpe amani ndani ya moyo wake Mpaka amekubali na kutii ili aweze kuwa salama ndani ya maisha yake. Mungu upokee heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen.